Wachimba migodi wote 955 waliokuwa wamenasa ndani ya mgodi wa dhahabu nchini Afrika Kusini wametoka salama bila majeraha yoyote. Mmiliki wa mgodi huo Sibanye Gold amesema wachimba migodi hao walinasa kwa zaidi ya siku nzima baada ya umeme kukatika.
Some time with their families and to get some rest and to get some counseling. What we're
Msemaji wake James Wellsted amesema kila mtu ametoka mgodini, akiongeza kuwa baadhi yao wanakabiliwa na upungufu wa maji mwilini na tatizo la shinikizo la damu, lakini hakuna kitu chochote cha kutia wasiwasi.
to get some rest and to get some counseling. What we propose to do is to resume operations on Monday.
Wachimbaji hao walikwama katika mgodi wa dhahabu wa Beatrix katika mji mdogo wa Theunissen karibu na mji wa Welkom, jimbo la Free State, kiasi kilomita 290 kusini magharibi mwa mji mkuu Johannesburg, kwa takriban saa 30 baada ya umeme kukatika kutokana na mvua kubwa na kukwamisha lifti kuwaleta nje wafanyakazi wa usiku. Baada ya saa kadhaa, wahandisi walifaulu kurejesha umeme na kuziwezesha lifti kuwatoa nje kwa makundi wachimba migodi hao waliokuwa wamenasa tangu Jumatano jioni. Magari kadhaa ya kubebea wagonjwa yalifika mgodini hapo wakati wa usiku. Jamaa wa familia za wafanyakazi hao waliokuwa na wasiwasi walikusanyika wakisubiri kando ya barabara inayoelekea mgodini, wakizuiwa na walinzi wasikaribie.